Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar ndugu Salum Mwalimu amesema ukuaji wa uchumi uliotajwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hauendani na uhalisia wa maisha ya Wazanzibari, kwani hali ya maisha ya Wazanzibari ni ngumu. Salum Mwalimu ameyasema hayo leo wakati akitoa tathmini ya uchambuzi waliofanywa wa bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambapo mbali na mambo mengine amesema mfumuko wa bei visiwani Zanzibar umekuwa mkubwa tofauti na namna ambavyo serikali visiwani humo imekuwa ikijinadi kuwa mfumuko wa bei umepungua.
Ukuaji huu ukiuangalia, ukijaribu kuangalia na hali halisi ya au kasi ya maendeleo na uchumi wa watu wa Zanzibar, huoni huo uhalisia. Sasa ndio maana wakati mwingine mambo ya uchumi haya inaweza ikawa kuna tofauti kubwa sana kati ya theory, kwa maana nini kinachoandikwa kwenye makaratasi, na practical, kwa maana ya uhalisia kwenye maisha ya watu. Na nafikiri hapa ndio changamoto kubwa ipo kwenye uchumi. Lakini pia amezungumza kuongezeka kwa GDP, lakini kwenye pato la mwananchi, pato la Mzanzibari sasa moja moja. Kwa mujibu wa taarifa Mheshimiwa Sada Mkuu ya Bungeni tarehe 14 mwezi huu, inasema kwamba pato la Mzanzibari limeongezeka kufikia milioni 2,700,000 kwa mwaka uliopita na kwa mwaka huu kutoka shilingi milioni 2.5 au milioni 2,500,000 kwa mwaka uliopita, sawa na dola 1,099. Sasa haya ndio tunayoyasema kwamba ukimwangalia Mzanzibari wa leo kwamba eti pato lake ni milioni 2,700,000, huu mjadala tunaweza tukauendesha na wala tusiumalize, kwa sababu sijui ni wangapi leo wana uwezo Mzanzibari kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatuambia pato la Mzanzibari limeimarika na kufikia milioni 2,700,000 sawa na dola 1,171. Lakini maisha yetu Wazanzibari tunayajua, na hata hapa ninapozungumza wanaonisikiliza Wazanzibari watashangaa kwa kweli kusikia kwamba kila Mzanzibari leo pato lake ni milioni 2,700,000 kwa mwaka huu wa fedha tunaomalizana nao. Sasa changamoto hii ni kubwa sana. Vipimo vinavyotumika ni vipi? Bado nadhani serikali ina wajibu mkubwa sana wa kutueleza hivyo vipimo vinavyotumika. Hawa Wazanzibari wanaopokea hiyo milioni 2,700,000 pato lao la taifa kwa mwaka ni wako wapi? Kwa sababu hali ya maisha Zanzibar, ndugu zangu, ni ngumu kweli kweli, na tunaweza tukaiona mfumuko wa bei za bidhaa na huduma. Mheshimiwa Waziri anazungumza kwamba kumekuwepo na kupungua kufikia wastani wa asilimia 1.7 hadi mwaka huu wa fedha katika mwaka wa fedha huu wa 2021 kwamba mfumuko wa bei umeongezeka, lakini wakati huo huo anasema umepungua kutoka asilimia 3.4. Na hapa ndipo nafikiri wataalamu wa uchumi na serikali huwa tunaachana na wananchi hasa wa kawaida, kwamba tukisoma wanaotuambia na tukiangalia pengine tunapata shida. Kwa waziri anatuambia kwamba uchumi wa mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 3.4 hadi asilimia 1.7, I mean, 1.7 kufikia mwaka 2021. Lakini wakati huo huo anatuambia kufikia mwezi Januari mwaka huu mfumuko wa bei umeendelea kuongezeka kufikia asilimia 2.8. Hiyo ni Januari. Na kufikia mwezi Februari mwaka huu, na sijui kwa nini Mheshimiwa Waziri hajachukua mwezi Machi, kwa sababu ni vema angetupa na ya mwezi Machi ili iendane na uhalisia wa tathmini ya utekelezaji na mwenendo hali ya uchumi kwa mwaka uliopita ambayo wameiweka katika kipindi cha miezi 9 inayoishia mwezi Machi mwaka huu. Lakini kwa taarifa zake mwenyewe anatuambia kufikia mwezi Februari mwaka huu mfumuko wa bei umefikia asilimia 2.9. Na ndugu zangu, tunapozungumza mfumuko wa bei Zanzibar ni mkubwa kweli kweli. Sasa kama kipindi cha mwezi mmoja imeweza kuongezeka kwa asilimia 1, mwezi mmoja tu asilimia 1, na mfumuko wa bei ndugu zangu kwa asilimia 1 ni kubwa sana.
Yaani unaweza kuona kwamba ni asilimia 1 tu, ni kubwa sana. Pengine leo tukiangalia, pengine tumesharudi kule kule tulikotoka asilimia 3.4 ambayo wao kwenye taarifa wamesema ilipungua kufikia asilimia 1.7. Kwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tumeshatoka asilimia 1.7 kufikia asilimia 2.9 mfumuko wa bei. Na hii kwa kweli iko reflected kweli kweli kwenye maisha ya kawaida kabisa, kwenye maisha ya kawaida kabisa ya Zanzibar. Ndugu zangu, ukiangalia leo Zanzibar, sababu kila nchi au kila jamii ina vitu vyake vya msingi unavyoweza ukavitumia kwenye kipimo cha kawaida kabisa cha maisha ya kawaida. Sasa kule Zanzibar, ukweli wa Zanzibari wote bila kujali ni nani ana cheo gani, boflo litakuhusu tu. Huku angalau Tanganyika mnaweza mkatofautiana, wengine watakwambia ugali, wengine watakwambia viazi mbatata, wengine watakwambia viazi vitamu. Ukaenda kwa ndugu zangu pwani pwani hapo watakwambia mihogo, wengine watakwambia basi chapati. Lakini Zanzibar kipimo kimoja, bidhaa moja unaweza ukaichukua na ukaipima. Ukweli kwa Wazanzibari wote ni mkate wa boflo. Kule tuna mikate ya boflo. Nafikiri kwa wale mliokwenda Zanzibar mnaifahamu, ni maarufu sana. Ile haina mjanja, ile wote tunaila wote. Kwa na mimi nataka nitumie mfano huo mdogo wa boflo. Na tuna boflo kubwa na tuna boflo ndogo. Kuna ile inakuwa mirefu kidogo na kuna mingine inakuwa nusu yake. Mkate huu katika kipindi cha miaka miwili tu umepanda bei mkubwa kutoka shilingi 250 hadi shilingi 400. Na hii ndo afueni ya Mzanzibari. Basi akikosa chochote akimbilie Marikiti, akimbilie roundabout, akimbilie Darajani, akachukue boflo, achemshe na chai anywe. Katika kipindi cha miaka miwili tu tumetoka kwenye shilingi 250 mpaka kufikia shilingi 400. Boflo moja ile kubwa. Na ukiangalia boflo ndogo imetoka shilingi 100. Na ndio maana tunasema hili ni kimbilio la watu wote. Utachakarika ukipata shilingi 100 unachukua mkate wako wa boflo unampa mtoto, unaogea pembeni watoto wawili, unawekea na maji ya moto hapo, wanapoza tumbo wanakwenda. Shilingi 100. Leo tumetoka shilingi 100 mpaka shilingi 250. Ndani ya kipindi cha miaka miwili tu takriban. Uone hali ya maisha ilivyo ngumu Zanzibar. Wakati mfumuko wa bei unakuwa mkubwa, kipato cha Mzanzibari ama kimebakia pale pale kwa angalau wenye viajira ajira na viutumishi utumishi mishahara, au kimepungua au kimepotea kabisa. Kwa nini nasema kimepungua? Kwa mdororo huu, mauzo Zanzibar, biashara Zanzibar imekuwa ni ngumu kweli kweli. Pengine mtu aliyekuwa anazoea basi akitoa shilingi 1000 anapata boflo 4, leo akitoa 1000 anapata boflo 2. Kwa hiyo hata kipato cha wafanya biashara nacho kinashuka. Kinashuka. Kwa hiyo vipato vyao nao vimeshuka, lakini wengine vipato vimepotea kabisa. Kuna biashara za watu leo zimefilisika Zanzibar. Hizi biashara ndogo ndogo hizi zimefilisika kwa sababu pengine alikuwa anategemea kibiashara kidogo, na nitawaonesha tu. Kuna vibiashara vidogo vidogo ambavyo pengine watu walikuwa wanavitegemea vinawasaidia kwenye maisha. Sasa leo uwezo wa Mzanzibari kununua, ile purchasing power yake imeathiriwa kwa kiwango kikubwa. Hizi biashara ndogo ndogo zinaendeleaje?
Kwa mujibu wa waziri wa fedha visiwani Zanzibar ni kwamba uchumi visiwani humo umeimarika kutoka asilimia 1.3 hadi kufikia asilimia 5.1 katika kipindi cha mwaka mmoja. Juni 14, waziri wa nchi ofisi ya Rais fedha na mipango Zanzibar, Dr. Saada Mkuya alisoma makadirio na mapato ya matumizi ya shilingi trilioni 2 bilioni 590 na milioni 30, ambapo matumizi ya serikali Zanzibar kwa mwaka 2022-2023 ni shilingi trilioni 2 bilioni 590 na milioni 30. Kati ya pesa hizo shilingi trilioni 1 bilioni 220 na milioni 51 zimeelekezwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, Huku shilingi trilioni 1 bilioni 352 na milioni 19 ni kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya Zanzibar na shilingi bilioni 17 na milioni 60 ni kwa ajili ya matumizi ya serikali za mitaa. Mwalimu amesema haoni juhudi za serikali katika kukabiliana na hali hiyo na kwamba bajeti bado imeonekana ni ya kawaida.
Na ukiniambia tu uchumi mfumuko wa bei umeshuka kutoka asilimia 3.4 mpaka kufikia asilimia 1.7. Lakini wakati huo huo unakuja unapenyeza, unakuja kusema kwamba na kufikia Februari mwaka huu imefikia asilimia 2.8, I mean, asilimia 2.9. Ni hatari sana. Na ukisoma bajeti ya Mheshimiwa Waziri dada yangu Saada Mkuya, huoni hizo juhudi za serikali, mikakati thabiti ukweli ya kukabiliana na mfumuko huu wa bei, na huoni mkakati thabiti wa kuona namna gani wanakwenda kuwasaidia Wazanzibari wa kawaida kuondokana na umasikini wa kipato. Huoni kwa kiwango hicho ambacho ungetamani uone kwa hali halisi iliyopo. Maisha yanakuwa magumu, hotuba za uchumi na wachumi wanaendelea kuandaa hotuba na taarifa mbalimbali katika mazingira yale yale ya kawaida. Lakini sisi Zanzibar ni watu wa mikate sana. Kwa wale kidogo ambao basi siku moja moja ukiamua kubadilisha boflo, tunakwenda kununua chapati na ufuta. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Sije mkasema Wazanzibari maskini matajiri sana nyinyi. Mnakula chapati, hivi ni vitu vyetu vya kawaida kweli kweli. Yani vitu vyetu vya kawaida. Zanzibari wa kawaida kabisa. Ndio vitu tulivyozoea hivi. Sasa mkate wa ufuta ule, ndugu zangu, tulikuwa tunaununua kati ya shilingi 300 mpaka shilingi 500. Kwamba leo nabadilisha basi, sili boflo, nataka mkate wa ufuta, nataka chapati. Leo chapati ile na mkate wa ufuta ule ni kati ya shilingi 700 mpaka 1000. Nategemea wapi unakwenda kununua au wapi unakwenda kuula. Sasa unaweza ukafikiria maisha ya watu hawa yakoje, lakini bado bajeti zinaonekana ni za kawaida na katika mazingira yale yale. Nije katika bidhaa ambayo wengi mnaijua na imekuwa ni alama yetu, moja kati ya alama yetu Wazanzibari, urojo. Urojo ambao ni kitu kama vile kuna maeneo utakwenda watu wanakutana kwenye moja moto moja baridi. Zanzibar sisi kule tunakutana kwenye urojo, mpe bakuli huyo, mpe bakuli huyo, mpe bakuli huyo. Ni kitu cha kawaida kabisa. Watu jioni wakikaa watataka kula urojo, atakula urojo, atachovya pale na boflo, amekula ameshiba kabisa na analala na usingizi umepatikana vizuri tu. Kibakuli cha urojo tulichokuwa angalau mtu anaweza ukatoa shilingi 300, shilingi 500, au shilingi 1000 ukapata urojo, unawekewa pale bagia kidogo, unawekewa chips kidogo pale. Tukisema chips sio hizi za zege, zile chips za muhogo unawekewa kidogo, ukawekewa na kachori kidogo na unakula ni vizuri kabisa. Na mtu angalau unasema ninaishi na ninafurahia maisha. Unawekewa na mshikaki mmoja kidogo kwa shilingi 1000 tu. Na ukichukua shilingi 100 ukanunua na boflo umeshiba. Leo huwezi ukaenda mahali ukapata kibakuli cha urojo cha shilingi 1000. Na hivi ndio bidhaa za kawaida. Ni bidhaa za kawaida kabisa. Huwezi ukapata urojo wa shilingi 1000. Kwa ukitaka urojo unaanza kuzungumza shilingi 2000, shilingi 2500, shilingi 3000. Kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Wazanzibari angalau jioni anatoka na watoto wake wanakwenda wanakula urojo, mzee naye anakwenda anakula urojo, anachukua kikontena anamchukulia take away mama anampelekea nyumbani. Hakuna. Nao mfumuko umeathiri hata urojo. Ukaenda kwenye unga wa ngano ndo usiseme. Na ndo maisha ya Mzanzibari. Unga wa ngano. Maisha yetu Wazanzibari, tupe sukari, tupe mafuta, tupe unga, tupe mchele. Ukienda leo hata kwenye unga wa ngano tumetoka kwenye shilingi 1500 tumekwenda mpaka kati ya shilingi 2000 na 200 na sehemu nyingine mpaka 2300 na 400 kilo moja ya unga wa ngano kutoka shilingi 1500. Ongezeko hili la zaidi ya shilingi 1700 ndugu yangu sio dogo. Sio dogo kwa mtu ambaye kipato chake kimebaki kuwa pale pale au pengine kimepungua chini ya pale. Ukaenda kwenye mafuta ya kupikia ndo usiseme. Lita 1.5 ambayo tulikuwa tumezoea kununua kwa shilingi 3000, 2800, Sasa ni shilingi 7,000 na sehemu nyingine 7,000 na plus. Ukienda kwenye tungule, nyanya, tungule ambao zamani mtu alikuwa anaweza akaenda marikiti, sokoni na shilingi 1,000 akawekewa angalau tungule tatu, shilingi 500, 300, akawekewa tungule tatu, akaenda akaunga mchuzi wake wa chukuchuku tu na ubwabwa wake wa nazi, akala akashiba kabisa. Leo unazungumza shilingi 1,000, 1,500. Maisha ya kawaida kabisa. Nimejaribu kuwatajia vitu vya kawaida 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 kabisa ambavyo ukweli hivi ndivyo vinavyowatesa Wazanzibari kwenye maisha yao kwa sasa. Vidogo vidogo tu.
Hata hivyo, serikali ya Zanzibar ilisema swala la mfumuko wa bei visiwani humo umetokana na athari za Uviko 19 pamoja na vita vya Ukraine. Aidha, Mwalimu amesema ni wakati wa serikali ya Zanzibar kujitafakari upya na kuwaeleza wananchi mambo yanayoendana na uhalisia wa maisha yao.
Where we are today, ndugu zangu, we need extraordinary thinking to produce ideas, strategies and plans kuwaondoa Wazanzibari kwenye hali walionayo. Tukiendelea kufanya mambo katika hali ya mazoea na ya kikawaida kawaida, tutaendelea kuwaumiza kweli kweli Wazanzibari.
Hii ni mara ya kwanza kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Zanzibar kufanya uchambuzi wa bajeti visiwani humo. Asia Gamba, Mwanzo TV.